Naam, habari yako msikilizaji popote pale ulipo duniani. Ikiwa ni siku nyingine tumekutana hapa na watu wengi wamekuwa wakiniuliza mara baada ya kuwa mahakama ya soka CAS imetoa maamuzi ya kutupilia mbali ile kesi ambayo Young Africans walikuwa wamekata au walikuwa wamepeleka kwa ajili ya kulalamika kile ambacho kilitokea, ambacho kilifanywa na bodi ya ligi kuahirisha mchezo dhidi ya Simba Sports Kariakoo Derby, na hivyo wakawa sasa wamesweka bodi ya ligi pale CAS, kwa maana kwamba wao ndo wamehusika katika mechi hiyo kuto kuchezwa, na wakawa wameambatanisha malalamiko yao yote pale na vitu kama hivyo. Sasa CAS wamekuja kujibu na kuitupilia mbali hiyo kesi ya Young Africans kuwataka kwanza wakamilishe taratibu za ndani, kwa maana ya kumalizana kwanza kwamba na vyombo vya ndani vya soka wakishindwana ndo hapa sasa waweze kupanda ngazi. Wengi wakawa wanauliza Yanga wamesemaje? Yanga wanasemaje? Nami bwana nimeingia chimbo kwa ajili ya kuweza kutafuta taarifa rasmi ya Young Africans. Ukweli ni kwamba mpaka hivi sasa Young Africans hawajasema chochote kile mara baada ya kuwa CAS wametoa taarifa hiyo. Na ukumbuke kwamba wakati taarifa inatoka, Young Africans ndo kwanza walikuwa wanacheza fainali ya kombe la muungano dhidi ya JKU, na kufikia hapa sasa walivyokuwa wamemaliza ile fainali, basi taarifa rasmi ya TFF kawa imetoka kuhusiana na maamuzi yale ambayo yamefanywa na CAS. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Yanga hawajasema kama wataendelea na msimamo ule ule wa kusema hatuchezi mechi au watacheza mechi. Lakini katika uhalisia wa mambo ni kwamba Young Africans kwa hivi sasa na wao watakuwa na ugumu wa kugomea kucheza mechi kwa sababu tayari bodi ya ligi wameshapata nguvu na wameshasema wazi kwamba muda wote kuanzia hivi sasa ratiba mpya itatangazwa, ratiba ambayo ndani yake kutakuwa na hiyo mechi inayohusisha Young Africans pamoja na Simba Sports ambayo ni mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa hiyo Yanga kama wana lolote lile ambalo wanataka labda kuhusiana na mechi hiyo, lazima waanzie kwenye vyombo vya ndani. Na hapo sasa ndio tunasikia, kama ushawahi kusikia kwamba kesi ya mbuzi unampelekea fisi ndio hii ambacho inakwenda kuwatokea Young Africans endapo watagoma kucheza hiyo mechi au endapo watapeleka malalamiko yao upande wa shirikisho la soka au vyombo vyake ambavyo vinahusika na maamuzi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba ukiniuliza mimi nitakwambia Yanga chezeni tu mechi jamani, maana kwa tulipofika sasa hizi habari za Kariakoo Derby zimeshachosha hata kuzitoa kila siku, Yanga Simba, Yanga Simba, na ligi haiwezi kuisha bila mechi kuchezwa, na ligi haiwezi kuisha bila mmoja kupata point kati ya Simba au Young Africans. Sasa ni ndani ya uwanja au nje ya uwanja, lakini ni kwamba hiyo mechi lazima ifanyiwe maamuzi, kwa maana kwamba kama mmoja isipocheza lazima wapo pia kuadhibiwa kwa maana ya taratibu za kisoka au kipigwe, alafu mambo yote yawe sawa bin sawa. Wewe unasemaje mdau wangu? Unaweza kuniambia kwenye eneo la kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda vizuri zaidi.